Haya haya, kuna wale nasikia hapa kwa TikTok, kwa social media wameanza kutukana mzee hapa, wanasema mzee hapa ni conman, mzee amesupport Adani. Yes, mi sioni ubaya, kwani kuna ubaya Raila akisupport Adani kuuzwa au airport kuuzia muhindi au kukodeshia muhindi? Kuna shida wapi? Mimi sioni shida. Nyinyi nionyesheni shida iko wapi? Kwa sababu gani? Hiyo airport imekaa hapo 60 years. Wametusaidia na nini? Ma stakeholder wa hii airport unajua na kina nani? Uhuru Kenyatta familia yake iko ndani. Serikali ya Kenya ako ndani. The big fish business people in Kenya iko ndani.
Nadanganya wajinga.
So Raila akisupport yeye pia kama ako ndani, shareholder ako ndani, akisupport, shida iko wapi?
Unaona nimekutumia kwa WhatsApp.
Kenya Authority nini naitaje? Air CU Kenya Authority pia wako ndani.
Inaundika.
Hii ni kitu ambayo serikali hawezi amuka tu siku moja mimi naenda kumuzia muhindi au naenda kumkodesha muhindi.
Ngapi?
Hapana, mpaka ma stakeholder wote waitwe, wakuja wakae chini, waagree na condition na rules vile itafanywa.
Ehe. Oh.
Kwa sababu gani? Kila mtu kuna share zake pale, na kila mtu pia lazima apate share zake pale kwa hii airport ya Kenya.
So November hotel.
Si kitu ya serikali tu anaenda tu inapewa muhindi hivyo. So Raila akisupport muhindi Adani kuchukua airport, mimi sioni ubaya yote. Una blame Raila bure. Blame akili yako, blame kura yako, blame kabila yako. Kwa sababu gani? Hao ndio waliweka Ruto na Gachagua kwa power. Hao ndio walivote Gachagua na Ruto kwa president na vice president. Hao ndio na hold kila kitu. Hao ndio wamefanya kila kitu. Hata Raila sasa akisupport, akisema si support hiyo kitu, itasaidia nini?
Halo. Nilikuwa nataka kukuuliza nini? Nilikuwa naongea ukakata.
Deal ita backfire. Raila amesema basi mimi si support.
Eh, bei. Yaani range
Sijafurahia, itasaidia nini? Si ni maneno tu. Ah, Raila asema mimi support.
service.
Itasaidia nini? Si bado the same tu. Ndugu zangu na dada zangu ambao wako kwa TikTok na muda mrefu na matusi kwa sababu wanajiita Gen Z.
Eh.
Eh? Kwa sababu wanajiita Gen Z. Kitu yoyote ni matusi, kitu yoyote ni matusi. Wewe unakataa mambo ya muhindi kuchukua airport, Adani.
Hiyo ni 2500 ni?
Unakataa kwa sababu gani? Give us your reason. Raila ana support, ana support kwa sababu gani?
Oh, kama betri iko sawa hiyo ni
Let him give us ni reason yake.
500.
Mimi si support, mimi si sapingi.
500. Na kama ni shida ni betri
Kwa sababu gani? Kila mtu iko na opinion yake kwa hii kitu. Wewe opinion yako negative or positive, hiyo na benefit watu wako na watu wa kwenyu.
na betri ni ngapi? 4500.
Hatusaidii. Raila amesupport, mimi siona baya yote.
Na kununua mnanunua
Raila amepinga, mimi siona baya yote. Raila hajaongea juu yake, mimi sione baya yake.
hiyo gari?
Kama Uhuru hajaongea juu yake, amekuwa neutral kwa sababu amejua yeye ndio the stakeholder kubwa hapo kwa airport.
Oh, mna na ile mzuri bei rahisi ni gani?
Wakati Kenya alikuwa huko ndani, wakati Kenya alikuwa huko ndani, wakati wa Kenya walikuwa wanachukua hiyo airport au control airport, inakuwa na kusaidia nini kama Mkenya?
Oh, hauna ndogo ndogo kama hizo?
Tuambie benefit gani hiyo airport imekuletea wakati Kenya walikuwa wanashikilia?
Oh, ndogo ni 35 alafu ni two seater.
Hautanionyesha kitu yote ambayo airport ilikusaidia wakati wa Kenya ndio walikuwa ma stakeholder kuu, wa Kenya ndio walikuwa na control.
Sawa, wacha nipitie pake alafu nikupigie.
Huwezi nionyesha kitu yote. So ndugu zangu, kila mtu iko na opinion yake, kila mtu ako na kitu ana support, kila mtu ako na kitu anasimamia.
Eh?
So tafadhali, lazima ukuwe na opinion yako, good or bad, nice or worst, hiyo kila mtu iko na yake.
Tunatanganya Wajaluo na hakuna siasa na
Tafadhali, kila mtu ako na yake. Watu ambao wanapinga pinga mzee hapa, ndio maana unaenda unapoteza mwelekeo, ndio maana unaenda kupoteza hata njia, hujui chochote kufanya.